Jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali, ambapo leo mfuko wa pembejeo umeingia makubaliano na kampuni ya Credit Info kwa ajili ya kubadilishana habari za wakopaji.
Hili ni la kusaini mkataba wa kubadilishana habari za wateja wa mikopo ambayo huwa tunaita kwa Kiingereza Credit Reference Bureau, kati ya mfuko wa pembejeo na Credit Info Tanzania ambao ndio wanatoa huduma hiyo. Ndugu wanahabari, awali ya yote naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru wote kwa kuitikia mwito huu wa kuja kushuhudia tukio hili muhimu la utiaji saini wa mkataba wa kubadilishana taarifa hizi. Pia naomba kuishukuru bodi kwa kuridhia kusainiwa kwa mkataba huu, maana tunasimamiwa na bodi ya wadhamini na wao wakatupa ruhusa tufanye jambo hili. Ndugu wanahabari, mfuko wa pembejeo kwa Kiingereza unaitwa Agricultural Inputs Trust Fund au kwa kifupi tulivyozoea wengi AGITF, ulianzishwa mwaka 1994 chini ya kifungu cha 3 cha sheria ya mfuko wa pembejeo, The Agricultural Inputs Trust Fund Act Cap 401, kama ilivyorekebishwa na sheria namba 3 ya mwaka 2020. Mfuko unasimamiwa na bodi ya wadhamini na mkurugenzi mtendaji na pia na management ambayo inanisaidia kuendesha mfuko huu. Lengo la mfuko ni kutoa mikopo kwa kadri ya masharti na vigezo vitakavyowekwa na bodi, kugharamia uagizaji na usambazaji wa pembejeo nchini, kugharamia huduma za ushauri elekezi au msaada wowote wa kitaalamu kuhusiana na upatikanaji, usambazaji na matumizi ya pembejeo za kilimo zinazofaa kwa wakulima wadogo, na kulipia gharama za uendeshaji wa mfuko. Hayo ndio malengo makuu kama ambavyo yamebainishwa na sheria ambayo tumeundiwa. Tangu mfuko uanze kazi, walengwa wake wamekuwa ni wakulima mmoja mmoja, vikundi, taasisi binafsi na za umma, benki za kijamii na vyama vya ushirika ambazo ni SACCOS pamoja na AMCOS. Huduma ambazo zimewahi kutolewa tangu mfuko uanzishwe ni za pembejeo za kilimo, mifugo na uvuvi, trekta za mikono, miundombinu ya shamba, mitambo ya mashambani, gharama za kuendesha shamba, zana unganishi, zana za usindikaji na mikopo kwa benki za jamii kwa ajili ya kukopesha wakulima wadogo. Kwa sasa mfuko umejikita kwenye kutoa huduma kwa vijana walio chini ya miaka 40 na wanawake kwenye mnyororo wa kilimo cha mazao. Mfuko unaendelea kufanya kazi na umeweza kutoa huduma katika mikoa yote ya Tanzania bara. Ndugu wanahabari, pamoja na mafanikio makubwa ya kutoa mikopo zaidi ya shilingi bilioni 95.6 kwa kutoa mikopo zaidi ya 3987 na kuzalisha ajira zaidi ya 11,000, mfuko umekuwa ukikabiliwa na changamoto ya urejeshaji mikopo kutoka kwa wakopaji. Hadi Disemba 31, 2023, mfuko ulikuwa unadai kiasi cha shilingi bilioni 18 kama madeni chechefu. Kwa hiyo mtaona umuhimu gani uliopo kwa sisi kushirikiana na Credit Info kuwa na mahusiano haya ya kubadilishana taarifa. Ndugu wanahabari, niwashukuru sana wenzetu wa Credit Info kwa hatua hii tuliofikia. Tulianza muda kidogo, tumeanza mwezi wa 8 nadhani au wa 9 mchakato huu. Na hivyo tunawashukuru kwa hatua hii tuliofikia na nawaahidi ushirikiano mkubwa katika utekelezaji wa mkataba huu. Mkataba huu tuliosaini leo unaweza ukatusaidia kupunguza mikopo chechefu ambayo tunayo, lakini pia kukinga dhidi ya kuongezeko la mikopo chechefu. Huduma hizi zimeanza miaka nadhani zaidi ya 20 sasa za kubadilishana taarifa za wakopaji. Inasaidiaje? Ni kwamba kwanza ukiwa unataka kumpa mtu mkopo mpya leo hii, ina maana una taarifa za Watanzania kadhaa ambazo zipo kwenye database yao, yani kwenye taarifa zao, kwenye mfumo wao Tayari wanazo taarifa za watu kadhaa. Kwa hiyo kama ulikopa kwenye taasisi ya fedha, na ameongeza hapa sasa hivi wametanuka zaidi, wanaenda mpaka kwenye SACCOS na kwenye microfinance, ambapo mwanzoni ilikuwa ni mabenki peke yake. Sasa kama mtu amekopa kwenye SACCOS alafu hakurudisha, kama mtu amekopa kwenye microfinance yoyote, na microfinance zote ziko chini ya Benki Kuu na wanatakiwa waweke taarifa zao pale. Kwa hiyo kama mtu amekopa kwenye microfinance na hajarudisha sawa sawa, tutakuta taarifa zake mle ndani. Tukikuta kwamba ana mkopo ambao hakurudisha sawa sawa, ina maana hatutamkopesha mpaka pale ambapo atakapoenda amalize deni kule ambako alikopa na akawa amesafishwa, inaitwa kuwa cleared. Kwa hiyo unakuwa umesafishwa unapokuwa umemaliza deni lako, na kuna vipindi ambavyo vinakubalika navyo tutavifuata, kwamba huo umerudisha na umekaa muda fulani ambao huna rekodi mbaya. Kwa hiyo hiyo itatusaidia sisi kutoingia kuwakopesha wateja ambao sio waaminifu. Hilo la kwanza. La pili, kama nilivyosema, ukikutwa umo ina maana wengine hawakukopeshi. Kwa hiyo wale ambao wenye mikopo chechefu kwetu wana muda mfupi sana kabla hatujaanza kuwaingiza kwenye taarifa ambazo Credit Info wanakusanya. Tukikuingiza mle ndani, ukienda benki watakwambia hapana. Ukienda microfinance watakwambia hapana. Nini? Kamalize deni lako kwanza, mfuko wa pembejeo. Na nimeona juzi hata shirika la nyumba nao pia wameingia kwenye mfumo huu. Kwa hiyo hata unapokwenda kupanga nyumba watakwambia pia hapana, kwa sababu rekodi zako sio nzuri. Kwa hiyo hili tunategemea kwamba litawasukuma wengi waje wamalize mikopo yao. Lakini pia kwa viongozi, kwa mfano, kuwa na rekodi ya kwamba uko kwenye taarifa za wakopaji ambao sio wazuri, pia kuna ishu zake kwenye maadili. Huwa tuna saini fomu za maadili zile za viongozi. Sasa kama wewe unasaini fomu ya maadili lakini kumbe umekopa fedha za serikali na hujarudisha, nadhani hapo kutakuwa kidogo na mtafaruku wa taarifa zile ambazo unazisaini kwamba wewe maadili uko vizuri. Kwa sababu ukiwa kwamba umechukua fedha za serikali na hujarudisha, sijui naona kwenye interpretation za sheria, lakini ni sawa sawa na kwamba umejisogezea mali ya serikali kwa lugha nyepesi. Lugha ngumu kidogo ni ngumu kuitamka. Kwa hiyo tunategemea kwamba wale wote ambao wamekopa kwenye mfuko wa pembejeo na wanajua kwamba hawakumaliza madeni yao, tafadhali ndani ya hizi siku 30 uje umalize deni lako, au tukubaliane jinsi gani utamaliza deni lako ili tukuondoe kwenye ile orodha ya watu ambao ni chechefu ambao tutaingiza kwenye mfumo wa CRB kupitia Credit Info. Nadhani hapo tumeelewana vizuri.
Taasisi ya utunzaji wa taarifa za mikopo. Jina la kampuni inaitwa Credit Info. Sisi tuko chini ya usimamizi wa Benki Kuu ya Tanzania na kazi yetu kubwa sisi ni kukusanya na kuhifadhi na kuchakata taarifa mbalimbali za wakopaji. Na zile taarifa tukishafanya hivyo basi tunaziweka wazi kwa wakopeshaji wengine, yani tukizungumzia lenders au banks pamoja na microfinance na SACCOS, kwa ajili ya wao kuweza kuzitumia wakati wanataka kutoa mikopo, basi waweze kujua mwenendo wa wakopaji wale kutoka taasisi nyingine, kama wanalipa vipi au ni watu ambao wanalipa vizuri, basi waweze kuwapatia huduma za mikopo. Lakini hilo ni moja. Lingine kubwa zaidi, tunakusanya taarifa kama nilivyosema kwa wale wakopaji ambao ni tunasema mikopo chechefu, kwa watu ambao hawajalipa kwa muda mrefu kama ni defaulters, basi wanapokuwa submitted kwetu au zinapoletwa kwetu hizo taarifa zinabaki kwenye kanzi data, na wanapokwenda kukopa sehemu nyingine, basi wanaweza kuonekana na wakopeshaji wengine ambao itasaidia ukuaji wa ukusanyaji wa hayo madeni sugu. Na hiki ndio sehemu kubwa sana tumeweza kufanikiwa na taasisi nyingi za fedha, watu ambao walikuwa wamekopa miaka ya nyuma hawakuweza kulipa, basi wamejikuta baadaye wanakuwa katika kanzi data yetu, na baadaye wanajikuta wanaenda kulipa yale madeni wanapotaka kwenda kukopa sehemu nyingine wanaposhindwa kukopeshwa. Nisingependa kuongea sana kwa sababu ya muda kama mkurugenzi alivyoniambia.
Lakini naamini kabisa tuna msaada mkubwa sana kwa mfuko wa pembejeo. Tunashiriki kikamilifu kwenye project mbalimbali za kilimo. Hata sasa hivi niwaambieni tu kuna project moja ya wakulima wa sukari ambayo tuko sisi Credit Info pamoja na kiwanda cha Kilombero cha Morogoro pale, pamoja na taasisi za fedha mbalimbali ambazo zita participate au zimeshaanza kuparticipate kwenye utoaji wa mikopo kwenye wakulima wa sukari. Na sisi zoezi letu ni kama hivyo hivyo, kuweza kukusanya taarifa kutoka sehemu mbalimbali, kuwawezesha wale wakulima waweze kukopesheka. Kwa hiyo sio tu kwenye upande wa madeni, tutawasaidia hata wakulima mbalimbali waweze kutengeneza historia yao ya mikopo na waweze kutambulika na mabenki mengine na waweze kukopeshwa. Ni hayo tu labda kwa sasa hivi. Asanteni sana.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.